Kumekuwepo na migogoro katika mpaka wa Rusumo kuingia nchini Rwanda, lakini mpaka wa Namanga kuingia nchini Kenya, ambapo marais wa nchi hizi walilazimika kuagiza viongozi wa uchukuzi, mawaziri, waweze kukaa kutafuta ufumbuzi, lakini ufumbuzi wake unadaiwa kukaa kwa muda mfupi sana, ambapo umewalazimu chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kuja mbele ya waandishi wa habari kudai bado serikali ya Tanzania ina haja ya kuendelea kukutana na serikali hizi kutafuta ufumbuzi katika mipaka.
Madereva wanakumbwa na unyanyasaji na unyanyapaa katika mipaka ya Rwanda Namanga nchini Kenya. Wapo madereva ambao wamekaa muda mrefu katika mpaka wa Rusumo wakisubiri kushusha mizigo na wengine wakisubiri kuvuka kwenda nchi ya Kongo. Kwa utaratibu uliopo kwa sasa, gari za Tanzania zinatakiwa kuishia mipakani isipokuwa kwa zile zilizobeba mizigo iliyoainishwa kwa bidhaa muhimu, essential goods. Wakati huo huo, gari za Rwanda zinaruhusiwa kusafiri zaidi ya kilomita 1000 kuja Dar es Salaam kuchukua mizigo bila bughudha yoyote na kupeleka mizigo hiyo hadi mlangoni kwa wateja. Utaratibu huu umesababisha waagizaji wa mizigo kupendelea zaidi kutumia magari ya Rwanda kwani yanawapelekea mizigo hadi mlangoni, wakati magari ya Watanzania yanaishia mipakani, hivyo kufanya mazingira ya biashara kutokuwa na usawa kwa pande zote mbili. Na hapa hoja yetu kubwa tunasema ni jicho la mbali kwamba forex baadaye ina maana mizigo yote ya Rwanda itakuwa inatoka hapa, hela zile za kigeni hazitalipwa Tanzania, zitakuwa zinalipwa Rwanda.
Mwenyekiti wa chama hicho akaeleza kwa kina namna ambavyo anaingia hasara katika mgogoro huo.
Unaona kwamba issue sio COVID-19. Issue sio COVID-19 kwa sababu ingekuwa COVID-19 wenzetu wasingetaka kuja Tanzania kwa sababu kuna COVID. Kwa nini wanataka kuja? Halafu sisi watuzuie pale mpakani, tatizo ni nini? Kwa hiyo unaona kabisa hapa issue ya COVID haipo. Kuna mambo mengine inawezekana yakawa yamejificha ambayo tunatakiwa tuyaangalie kwamba tatizo ni nini. Gari inapotoka Tanzania inapokwenda Rwanda, kwenda na kurudi inatumia lita 1500. Lita 1500 ukikwamisha gari 1500 pale mpakani, ina maana umepoteza lita milioni 2 point za mafuta.
Baadhi ya madereva ambao wanasafirisha mizigo katika nchi ya Rwanda na Kongo tulipata nafasi ya kuzungumza nao.
Pale boda ya Tunduma inabidi uende juu kule kwa watu wa chanjo, unaenda na kile cheti chako, wanakipiga muhuri, wanakisaini, ndio unaendelea. Kwa sasa hivi upande wa Zambia wamepunguza mageti, geti liko moja tu la Mpika ndo linasumbua sumbua.
Kule kutengwa tu, kuna sehemu mnahifadhiwa, ndio hivyo mnakaa mnasubiria kushusha, kufaulishiwa kontena, linaenda kushusha, mnalisubiri, likirudi mnachukua kontena lenu, mnarudi mjini.
Mnakaa muda gani?
Sisi tumekaa siku ya nne, siku nne. Nyanyasika na utoki ulipowekwa, yani mazingira ya yadi, yani ulipotoki nje.
Mwishoni mwa wiki katika kipindi cha Mizani ya Wiki hapa Azam TV tulizungumza na naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye, ambaye anahimiza suala la kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa mwezi uliopita.
Kiujumla sisi Tanzania hatuna mvutano na nchi yoyote, na sisi tuko tayari kufanya biashara in a win-win situation na mtu yoyote ambaye anatuamini kama tunavyomwamini. Sisi upande wetu hatuna mvutano na mtu yoyote, na sijafurahia sana kusema kwamba sisi Tanzania na nchi nyingine fulani tuna mvutano. Hapana, sisi Tanzania hatuna mvutano na nchi yoyote. Tunataka tufanye biashara na mtu mwingine yoyote na nchi yoyote ile, ili mradi hiyo biashara iwe na tija na hiyo iwe na maslahi kwa nchi zote mbili.
Chama cha wamiliki wa malori Tanzania kinasema kitaendelea na ushirikiano wake wa kufanya biashara ya kusafirisha mizigo katika nchi zote zilizo za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, lakini pia Afrika Mashariki kwa kusafirisha mizigo yao. Lakini swala la kukwama kwa malori yao kunarudisha nyuma juhudi zao za kuhakikisha nchi hizi zinakuwa kiuchumi, kibiashara. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.